Japani akikuta gari ina leakage kubwa ya oil, sawa, ina fault sijui kwenye dashboard kuna fault, pale pale wana discredit ile gari, wana disqualify, na watakwambia wewe kwa nini wame disqualify hiyo gari.
Fault yoyote.
Wakuta na fault sijui nini, kila kitu wana disqualify pale pale, wanakutumia email kwa bwana, gari yako imekuwa disqualified kwenye inspection, haija pass kwa sababu ya moja mbili tatu. Would you like us to proceed au unatafuta gari lingine? It's up to you. Kwa ukisema proceed, fresh inakuja, not unarudi tu unatafuta gari lingine.
Unaenda kutafutia gari nyingine.
Lakini still kuna gari zingine ambazo pia zimepita inspection, zinakuwa zina issues ndogo ndogo nini, zinakuja Tanzania huku, lakini zinakuwa zina issues.
Issues, okay.
Ndio kitu ambacho tuliambiaga watu kwamba watu wengi wanafikiriga wakinunua gari Japani, likija hapa basi tayari hilo gari liko vizuri, yani inaingia barabarani misele.
Iliko vizuri, inaingia barabarani. Unanikumbusha ule jamaa aliyechukua gari bandari kaunga zake anatafuta njia ya Arusha, kaishia Bagamoyo.
Exactly, akaishia Bagamoyo, injini imenoki.
Injini imenoki.
Ehe, ndo mambo kama hayo sasa. Umeona kwamba tusiamini sana kwamba kwa sababu imetoka Japani basi ile gari liko vizuri.
Liko vizuri, yeah.
Inspection ambayo wameifanya wao wale kule ni niseme ni bureaucratic inspection. Imagine mtu ambaye anafanya inspection pengine anakuwa na magari 1,000 kukagua, ni mtendaji, na sisi wote tunawafahamu watendaji wana sifa zipi.
Kweli. Watendaji, yeah. Yeah.
Kwa don't take their word for it sana. Kama gari yako imepass inspection kule, it's a good thing, ilete. Lakini ikishafika sasa, sawa, ikifika ipeleke sehemu ambayo unaiamini, kama ni kwenye workshop.
Ndio.